Asante. Habari Tanzania, habari Dar es Salaam Young Africans, wenyeji wa mchezo huu wa dabi dhidi ya wenyeji wao ambao ni wekundu wa Msimbazi, mabingwa mara tatu mfululizo. Leo wanakwenda kukutana na vinara wa ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu. Hakika hapa niko JKT Mbweni. Nimekuja na barabara hii kama ambavyo unaweza kuiona, hakuna kiumbe hata mmoja katika barabara hii. Nafikiri unaweza kuona hali halisi ilivyo, ambako kuna kambi ya wekundu wa Msimbazi. Na nataka nikuonyeshe, unaweza kuona kwamba hali halisi, nikigeuka na kamera yangu utaona na mtaa mwingine hakuna kiumbe yeyote eneo hili. Timu ya Simba iko kwenye eneo la utulivu, nikimaanisha JKT Mbweni. Kwa hiyo kwa maeneo ambayo ipo hakika unaweza kujiuliza kwamba huu mtaa kwa nini hauna watu. Nafikiri sababu umeipata. JKT Mbweni ni eneo ambalo lina utulivu wa amani. Hapa ndipo palipo na kambi yenyewe ya timu. Kidogo tu kameramani wangu ni Justin Bayo ambaye anahakikisha kwamba sisi unaweza kuona maudambu udambu haya ya hapa. Hatutaweza kuzungumza na mtu yoyote, lakini unaweza ukasema pengine ni uongo. Nafikiri unaweza ukaona chombo ya fundi pale, nikimaanisha kwa maana ya kwamba timu ya Simba itaondoka na chombo chake kama kawaida, kwa maana ya gari lao basi liko pale, na magari unayoona pale ni baadhi ya viongozi. Kama dakika 5 ambazo zimepita maeneo haya nimeweza kumuona Hans Pop ambaye ameingia mida hii muda si mrefu, ameweza kukaa kule akipata tu gawa kidogo kwa muda huu, akibadilisha mawazo hapa na pale, na pembeni kwake pale yuko mzee mzima ambaye ni rubani atakayesafisha njia kwa maana ya wale traffic, ambaye atakuwa na chombo ya fundi kwa maana ya ile pikipiki. Unaposikia ile pikipiki, sio pikipiki hizo ambazo umezoea boda boda, chombo ya maana ile, chombo ya viwango, safisha barabara. Simba wanapotoka hapa moja kwa moja, vinara watetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara mara tatu mfululizo. Na unaweza kumuona pale dereva amekaa pale, na yeye akiwa anasubiria taratibu, amesubiria pale, ana chati chati, anabadilishana mawazo, pengine huko nyumbani, sura inaonyesha ina bashasha. Hakika hii yote ni kuelekea kwenye mchezo wa dabi. Wenyewe kama kawaida hawapendi sana, kama ambavyo unajua hizi dabi, unaweza kusema mbona hata hamna mtu, mbona hawa waingii kuzungumza nao? Wenyewe hawataki kuzungumza na vyombo vya habari, hawataki mwandishi wa aina yeyote kuingia hapa. Hii inajulikana. Sasa sijui ni pressure ya mchezo ama ndo zile, kama unajua kwamba mchezo huu umekuwa na mambo mengi sana, na wakati mwingine utaona hata timu huwa zinaondoka moja kwa moja kwenda kule moja kwa moja kuweka kambi, hata ikiwa ni pamoja na nje ya nchi yoyote, ni pamoja na mambo hayo. Lakini mbona kuna yeye mwamba hapa kidogo, naweza nikazungumza naye mawili matatu. Boss bwana, vipi?
Safi, vipi hali?
Unaitwa nani?
Naitwa Eli Karim Dominic.
El Karim Dominic, yeye ndo anahakikisha kwamba klabu ya Simba inakaa kwenye amani na utulivu muda huu. Hakuna kiumbe yote. Yani hapa unasikia tu kwa mbali kelele za ndege peke yake. Kwa maana ya kwamba jinsi mzigo ulivyosimama. Bwana, vipi hali halisi ya kambi huko?
Hali ni shwari, ni amani na iko vizuri kwa kweli, ni utulivu wa hali ya juu. Kiukweli hakuna baya, mambo ni shwari, tuko tayari kwa mchezo, kwa hiyo mambo ni shwari, hali ya kambi ni shwari.
Umekuwa hapa kwa muda gani?
Mimi nipo na timu muda mrefu kidogo. Kwa hiyo
Yani kwa maana tafsiri kwamba tangu asubuhi uko hapa.
tangu asubuhi niko hapa. Tangu asubuhi niko hapa.
Hali ya wachezaji kwa leo unaionaje?
Kwa hilo siwezi kulizungumzia zaidi.
Lakini namaanisha zile sura, walau sura za wachezaji, si hata ile wana bashasha.
Wana bashasha, of course.
Ndio nataka kuambia kwamba mwambie mtazamaji wa timu ambaye anataka kutoka. Na kama kawaida sasa hatimaye la mgambo limelia, namuona Aishi Manula Air Tanzania akiwa anaongoza jahazi kule ni Clatous Chama, namuona na kapelo yake, na nyuma yake kule kuna kipa namba 2 Ben Kakolanya, naye akiwa ameweka earphone masikioni taratibu mdogo mdogo, vijana wakiingia pale. Hapana, sio Clatous Chama yule. Kwa mbele kwa sababu amevaa kapelo mdogo mdogo, lakini namuona tayari dokta naye akiwa tayari amesha, yule ni Mzamiru Yassin, ndio Mzamiru Yassin pale, wanabadilishana mawazo mawili matatu, na hapa ni Aishi Manula, sura yake ukiangalia hakika inaonyesha Manula freshi, mambo yako sawa sawa.
Sura tu yenyewe inakuonyesha kwamba mambo yako sawa Dodi. Huku hali halisi ndivyo ilivyo, Dokta kule akiwa anaongoza, lakini namuona na kocha msaidizi wa kikosi kile yuko kule kwa ndani, lakini namuona kocha wa Fiski akiingia, namuona kocha mwenyewe upenda kumtania kumuita Kishingo, na anakuja mdogo mdogo taratibu, sura yenyewe inamuonyesha kwamba iko kama kawaida, kama ambavyo umesikia nakuambia toka nje. Hizo ndo asalamu alaikum, ndo kawaida ya kocha wa timu ya Simba Bayo. Naam, hiyo ni kawaida ya kocha wanapokuwa na mchezo kama huu. Wenyewe hawataki mengi zaidi, lakini walau hali halisi inamuona kule kocha Matola, lakini nitaendelea kueleza kila ambacho kinaendelea kwenye hii kambi. Ndio hali halisi ya vilabu vyetu hivi inapofika hasa kuelekea kwenye mchezo wa Simba na Yanga. Mambo kama haya. Pole sana Dodi. Amekuja mara mbili mfululizo katika eneo hili ya kambi la timu, amekuwa akinieleza vitu kama hivi amekuwa akikutana navyo kwenye kambini hapa Simba, lakini ni vitu vya kawaida hasa kuelekea katika mchezo huu. Ni pressure pengine ya mchezo, mimi sijui, lakini nilikuwa namuona kocha pale amebeba suti yake matata. Atafika pale ana change ile casual aliyoivaa, basi anaingia pale akiwa amekula vyuku vya hatari pale, tayari kwa kusimama yeye kama mgeni wa mchezo wa leo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Huku pamoja na kocha msaidizi pale Suleiman Matola akiwa ameambatana na mratibu yule ni Abasi. Mdogo mdogo taratibu, kishaona hivi sasa ujue sasa la mgambo limelia saa yoyote kwanza hivi sasa. Basi kikosi hiki kinaweza kuelekea kule uwanjani. Ni kukumbushe tu kwamba kwa mara ya mwisho kikosi hiki kinaingia katika mchezo wa leo, wakiwa mara ya mwisho walivyokutana, basi wekundu wa Msimbazi wakatoa kichapo, lakini hiyo ilikuwa ni kwenye mashindano ya Azam Sports Federation Cup, lakini mwisho wa siku walikutana ni katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo mchezo utapigwa majira ya saa 11. Hapa ni Mbweni JKT, hali halisi ilivyo hapa. Kumetulia, na mtoto hapa amesimama hapa. Ujambo? Ehe, unaitwa nani?
Ahmed.
Ahmed, wewe ni mkazi wa huku?
Mi nakaa huko.
Unakaa huku? Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Wewe shabiki wa Simba eh? Unakionaje kikosi chako leo kwenye mchezo wa leo?
Nakiona kipo vizuri na naamini tutashinda.
Unafikiri ni mnaibuka na ushindi leo?
Kweli.
Nini kinakupa kiburi? Ni mchezaji gani ambaye unaona kwamba atakupa ushindi?
Chama.
Chama. Haya bwana, kama kawaida, si unajua mwingine?
Mwingine Mkude.
Mkude. Unadhani leo kama wewe ungekuwa kocha au wewe kama shabiki wa timu yako, nani unatamani kumuona golini leo akilinda?
Manula.
Aishi Amanula ambaye leo hii amekuwa kiongozi wa kwanza kuwahi kuingia pale kwenye basi la wekundu wa Msimbazi, anasema dogo yeye angetamani kumuona, lakini hivyo ndivyo hali halisi ilivyo. Namuona kuna mwamba kidogo hapa na yeye tumefika maeneo haya na tumemkuta. Ni miongoni mwa watu ambao pengine wale wamekuwepo hapa kwa muda. Bwana kiongozi, mambo vipi? Mzima?
Mzima.
Lete habari, unaitwa nani?
Naitwa Paulo Venance Mtala.
Apollo, vipi? Uko hapa kwa muda wa kiasi gani? Kwa maana kwamba watu hawaruhusiwi, lakini tangu nimefika hapa saa nzima nakuona umekaa na wala wahusika hawakugusi.
Kweli ni saa moja limefika sasa. Nilikuja hapa kwa niaba ya kumfuata kulichukua gari ya Manula. Kwa sababu atakwenda na basi, mnarudi na gari yake.
Okay. Aha, wewe ni shabiki wa timu ya Simba au umekuja tu kwa sababu Manula ni mshikaji tu?
Ni mshabiki lakini sifuatilii sana.
Wewe mambo ya mpira wataye kuhusu
Yananihusu, nafuatilia jukwaa tu kutokana na majukumu yangu.
majukumu yako. Lakini mchezo wa leo unauonaje?
Mimi mwenyewe nakwambia jana nilikuwa Singida, nimewahi huu mchezo kuja kuangalia. Nilikuwa Singida kikazi lakini nikaamua
Unakwenda uje kuona dabi.
nije nikuona dabi.
Unadhani karata yako leo unaitupia kwa nani?
Kwa vile mshabiki wa Simba mimi nitasema tu Simba tunashinda.
Haya, Simba anasema wanashinda. Naona kuna mikwaju matata inakatiza. Ah, safi kabisa. Miongoni mwa mkwaju mmoja naona umetinga uzi wa wekundu wa Msimbazi. Hatimaye bwana, wakati muda unakaribia karibia, naona watu wanaanza kujongea kuja kwenye maeneo haya. Mambo, unaitwa nani?
Naitwa Anastasia.
Anastasia, tuko moja kwa moja kupitia Azam TV na pengine nyumbani wanakutazama kule. Unakwenda uwanjani?
Hapana, sitaweza kwenda.
Utaweza kwenda, lakini umeamua kuwakilisha kabisa kwa kuvaa uzi wako.
Ndiyo.
Nipe kikosi unakionaje leo na wapinzani wako Yanga?
Leo naona Yanga mi Na Simba naona Simba tutashinda.
Na ndio maana umeamua kutinga uzi.
Na ndio maana nimeamua kujiamini nikatinga tisheti. Yaani najiamini 100%.
Unadhani mchezaji gani leo wewe ukiangalia kwenye kikosi chako unasema yani mimi sina shaka?
Kagere.
Bwana anakuambia Kagere, kuna mwingine?
Kagere.
Na Chama na Boko akiwepo Manula.
Na Chama. Unaitwa nani majina yako?
Pauline.
Nakuangalia nyumbani moja kwa moja mbashara sasa hivi.
Naitwa Paulina.
Paulina, kikosi cha Yanga kikutii hofu hivi?
Hakinitii hofu hata kidogo kuwasiliana na Simba. Tunaamini tuna ushindi 100%.
Mambo?
Poa, shikamoo. Kama ni Simba.
Marahaba, shabiki wa timu gani? Na wewe Simba, ndio maana umetupia nyekundu kidogo na nyeupe. Safi sana. Niambie timu yako unaipa asilimia ngapi leo?
100%.
Una uhakika?
Ndio.
Hii nguo utoivua?
Sitaivua. Ndio.
Nani anakupa kiburi katika kikosi chako?
Boko.
Bwana, umesikia kikosi hicho anakuambia Boko, kama ambavyo nimekuambia sasa hivi at least ukiangalia barabara jinsi ilivyokuwa na sisi namuona sasa kule ndani, naona mambo yanaiva, na mimi namuona dereva wangu kule mzee Mohamed, na yeye anaanza kuandaa chombo yetu kwamba tunapoondoka hapa ni direct mpaka uwanja wa Taifa moja kwa moja. Mwamba, vipi habari yako?
Poa poa.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Jackson.
Moja kwa moja mbashara na kutazama kupitia Azam. Tuambie wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Young Africans.
Da Yanga Africans.
Yeah.
Bwana hawakosi hawa. Acha bwana, anasema mwenzake anamwambia ushamba huo.
Yeah. Ehe.
Mwambie unaona umefika hapa kwenye timu ya watani. Umekuja kufanya nani na nini?
Amna, nilikuwa napita tunaelekea hapo kwenye kibanda umiza hapo.
Unaenda kucheki mubashara kupitia Azam Sports 2 HD.
Yeah. Yeah, HD.
Safi kabisa. Niambie mchezo wa leo unauonaje?
Mchezo wa leo ni rahisi kwa Yanga kushinda. Yeah.
Kwa nini unasema ni rahisi? Maana kila mtu anasema ni rahisi.
Kwa sababu tuna watu ambao tunaowaamini. Tuna Sapongi mbele pale, anamaliza kazi kama kawaida.
We Simba ukiogope kile kikosi pale jinsi walivyo wale mabeki?
Mabeki mababu tupo wote walikuwepo wale.
Okay, hawakutishi.
Hawala wanitishi. Na vijana tupo pale mbele.
Hakika kama ambavyo mnamsikia wenzetu wanasema wao hawamtishi, lolote litaweza kutokea ndani ya dakika 90, akiamini kwamba ataweza kuibuka na ushindi katika mchezo wa leo. Hakika mimi kama ambavyo nilikuambia, dereva wangu ni mzee Mohamed, lakini niko na Justin Bayo Rastafari. Chombo ya fundi kule, naomba unaweza kuonyesha kule chombo ya fundi kule, naiona sasa traffic pale anaanza kuangalia kule gari, yeye kaka huku gari iko kule, anauliza hapa, vipi mambo yako sawa, niondoe chombo au tusubiri? Kila kitu haya sasa. Ukiona saa yoyote kuanzia hivi sasa, kama ambavyo mnaweza mkaona hawa wako mbali sana kutoka JKT. Unataka kuwapa tahadhari Wakati kule kamera yetu ikiwa inaonyesha kule jinsi timu inavyoondoka.
Tuwape tahadhari kwanza. Yaani sio mbaya, sisi tumekamilika kila idara. Kwanza kwa majina naitwa Nicolaus hapa maarufu Mzungu, ananiita Mzungu. Na nataka niwape tahadhari kwanza hao wanajiita kwamba wananchi au omba omba wazee wa vibakuli hao.
Ndio.
Yaani kwa leo tumewahurumia sana. Tunawapiga goli 8.
Imekuwa ni tibori hiyo.
Asa wale wanacheza netiboli, wale wanacheza yani
Kwa kikosi kipi yani wewe ulichonacho cha kuweza kuniambia wewe kwamba wale jamaa utawapiga goli 8?
ya wewe ukiangalia kwa kikosi tulichonacho kwa sasa hivi, ukiangalia kwa kikosi tulichonacho kwa sasa hivi, ukiangalia pembeni huko akikaa Miquissone, huko akija kakaa Kagere, akikaa Kagere Chama, unadhani Chama atawacha vizuri?
Sawa. Lakini umeuona ukuta wa Yanga nao ulivyo?
Wale hamna kitu, wale wanasema kwamba oh tuna Ronaldo si nani. Yule sio Ronaldo yule. Wamepigwa nini zile wanasema nini? Kalolite zile wameonyeshwa maudambu udambu kidogo. Sasa sikiliza. Tunajua ile pale labda niwezekana ni mikopo. Si unajua wazee wa mikopo wale wanajikwesha tu nini. Wakishacheza tutaangalia, japokuwa nasema kwamba mpira ni matokeo matatu, kuna kufungwa, kudraw.
Usio kaenda una matokeo yako mfukoni, unaenda kibanda umiza sasa hivi au Taifa?
Yani sio kwamba kibanda umiza. Mimi naenda kukaa ndani naangalia mimi kama mimi.
Ni nani wanakuonyesha mchezo huu? Nikuulize swali, unakupa zawadi ukipatia. Nani wanaonyesha huo mchezo live?
Ni Azam Sports HD.
Azam Sports HD. Hakika jamaa nitamrushia 20,000 yake, maana nimemwahidi zawadi. Na utaongeza shilingi ngapi cameraman? Justin Bayo Rastafari. Atasema anaongeza 500.
Yama.
Bwana, kama kawaida anasema hivyo, lakini yote kwa yote kilichotufanya tuwe hapa ni kuhakikisha kwamba tunakuonyesha hali halisi ya kambi ya wekundu wa Msimbazi, nikimaanisha Simba. Mambo yanakwendaje saa yoyote kuanzia hivi sasa? Ni tayari naona kule kwamba chombo sasa, saa yoyote dereva naona anasogeza, wachezaji wote wameishaingia ndani tayari, kama ambavyo unaweza mkaona kutoka hapo Popote ulipokaa hapo nyumbani, sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuletea mtanange huu mbashara kila kinachoendelea. Huyo ndiye mkuu wa msafara ambaye anaondoka kuanzia hapa na mtani kule wa Yanga naona anaongozana na huo msafara, ndio maana unaweza kusikia hizo kelele kwamba ni za nini. Chombo ya fundi inaondoka, aliyeko ni Mheshimiwa Hans Poppe akiongozana na hicho kikosi, na chombo ya fundi tayari ndio hivyo inaondoka ikiwa na wachezaji wa Simba ambao wanaondoka kuelekea kwenye mchezo huo, na wengine nyuma ni pamoja na viongozi mbalimbali ambao wanaondoka maeneo haya wakiwa na magari yao ya private tayari kwa kuondoka kuelekea huko kwenye mchezo huo. Basi na sisi tukatisha mazungumzo haya kama ambavyo unaweza ukajua kwamba mida kama hii kunakuwa kuna foleni za hapa na pale, ili basi na sisi tuweze kuambatana na msafara, ili basi tuongozana na kikosi hiki moja kwa moja kuelekea mpaka dimba la Benjamin Mkapa. Dereva wangu kama ambavyo umeweza kumuona ni Mzee Mohamed ambaye atahakikisha mambo yote yanakwenda sawa, nikiwa na Justin Bayo Rastafari. Check out, kila laheri katika mchezo wa leo kwenu nyinyi nyote Simba na Yanga, Yanga akiwa mwenyeji.